J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Mchome, turudi katika ligi kuu imetamatika. Tathmini yako ni ipi msimu huu? Tukiangalia vilabu vyetu, tumeona Young Africans anachukua ubingwa, anavunja rekodi yake mwenyewe msimu uliopita akiwa anachukua kwa pointi nyingi zaidi ya msimu uliopita. Simba Sports Club anashika nafasi ya tatu, tofauti na msimu uliopita alikuwa nafasi ya pili. Azam FC anaenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini hapo kwenye ligi ya mabingwa tutakuja kuzungumza vizuri sasa.
Unajua NBC msimu huu ukimwangalia Young Africans, tathmini na msimu uliopita imezidi kuwa bomba zaidi. Kwa sababu gani? Msimu huu kaongeza goli za kufunga, kaongeza na point, kapunguza goli za kufungwa pia kapunguza. Ina maana Yanga inazidi kuimarika kadri miaka inavyozidi kwenda. Msimu huu Yanga hajachukua ubingwa kwa bahati nasibu, ni uwekezaji mzuri tangu ligi inaanza. Yanga tuliiona kabisa hii Yanga inaenda kuwa nani baadaye. Naweza kukupa mfano mdogo. Yanga ameenda Algeria kucheza na Belouizdad, kafa chuma 3-0, na Belouizdad wakaenda kulalamika kafu kwamba hawa wachezaji wa aina gani hawachoki, au kuna dawa watakuwa watumia za stimulation na nini na nini, mbona hawachoki? Tafsiri yake nini? Hata Belouizdad aliona ubora wa Yanga. Yanga walikuwa wako fiti sana uwanjani, yani wanakimbia dakika 90, wana hari ya upambanaji, wana morali, wana umoja na mshikamano. Na ukiwa na timu ya aina hiyo yenye upendo kiasi hiko, huwezi kukosa ubingwa mara popote. Yaani Yanga sio ligi ya Tanzania, hata angeenda ligi ya South Africa angeenda kuchukua ubingwa kule
Bwana, ile ile PSL
PSL ile ya South Africa. Kwa sababu gani? Amecheza na bingwa wa South na bingwa akashindwa kumfunga dakika 200. Mamelodi hakupata hata goli la offside. Aniambie kama Mamelodi kashindwa kumfunga Yanga, Kaizer Chiefs ataweza? Kwa hiyo by the way tupende kusema kwamba tukubali, tukatae, tuseme tuna cha kujifunza, tusiseme, lakini mioyo yetu inakiri Yanga ni bora misimu mitatu mfululizo tangu alivyoingia huyu Rais Msela mwenye akili mingi, Yanga imezidi kuwa bora. Na naamini kama kuna timu Afrika Mashariki itakayoleta ubingwa wa Afrika kwa sasa, mimi namuona Yanga kabisa. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Yanga amesajili top player in Africa. Aziz Ki ni top player. Yaani ukitafuta classic ya Aziz Ki Afrika utaikuta Mamelodi, au Mamelodi ukaikosa, ukaikuta Ahly, au Ahly ukaikosa, Wydad ukaikosa, ile top, yani ile quality ya Aziz Ki inapatikana Tanzania. Tafsiri yake nini? Uwekezaji waliofanya umeipa hadhi ligi yetu, umeipa hadhi Tanzania, umeipa hadhi Yanga. Umeelewa? Tunaweza kuchukulia mfano mdogo, ligi ya Saudia kule. Baada ya CR7 kwenda kule, unaona mastaa wengi wanavutika kwenda, Neymar kaenda, Benzema kaenda. Kwa sababu gani? Wanaamini kuna top player yuko pale Saudia. Lakini kitendo cha Aziz Ki kubaki Tanzania anavutia mastaa wengi kuja kucheza ligi yetu. Ukiangalia leo hii Azam wamemsajili Mkolombia yule striker, ana golden boot yule. Kwa sababu ya Aziz Ki.
Ziki
Kwa sababu yule anasema, kumbe mimi naenda kucheza ligi moja na Aziz Ki. Kama Aziz Ki top player yule Afrika amecheza hiyo ligi, hiyo ligi ni kubwa. Na Yanga watapata wachezaji wakubwa kupitia wachezaji wakubwa walionao. Umeelewa? Na hata sisi Simba, uwepo wa Aziz Ki kwenye ligi yetu, ushanielewa? Uwepo wa Aziz Ki kwenye ligi yetu utapelekea hata Simba kupata wachezaji wazuri. Kwa sababu anasema naenda kucheza na Pacome ligi moja. Yaani mimi beki naenda kumkaba Aziz Ki, hii ni heshima. Anakuja kupitia Aziz Ki, tunasajili na sisi wachezaji wazuri. Itoshe kusema kwamba uwepo wa wachezaji ya classic ya Aziz Ki kwenye ligi yetu unazidi kupandisha heshima ligi yetu. Uwepo wa viongozi kama injinia kwenye ligi yetu unazidi kuipa thamani ligi yetu. Kiukweli Ligi yetu imepata bahati sana. Engineer ni mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika. Anapatikana wapi? NBC. Kwa NBC bado inazidi kuwa bora kupitia yeye. Tukubali, tukatae, ukweli ndo huo.
Sasa Mchome, kuna baadhi ya mashabiki sasa wa Simba wanasema kwamba Yanga ubingwa wake ameuchukua kwa mashaka, yani furukufuruku, wakizungumzia zaidi udhamini pia. Udhamini wa GSM kwa baadhi tunaona timu kama Ihefu, wanasema makampuni ambayo amedhamini kama Singida Big Stars, wale ambao wanaitwa Singida Big Stars, nao udhamini wao wana mashaka nao kidogo. Kwa hiyo wanasema huu udhamini ndio unasababisha Yanga kuwa bingwa, kwamba Yanga ni kubwa, inawadhamini pia timu nyingine.
Unajua iko hivi, nisikize nikwambie kitu. Hizi ni propaganda za mpira. Unajua viongozi wa Simba sio kwamba sio wasomi, wana elimu na hizi ajenda zinatengenezwa, mnajua. Yaani sisi tunazipokea tu mtaani, lakini hizi ajenda kuna watu wanakaa chini wanasema kuficha maovu yetu tufanyeje? Wanatengeneza ajenda ambazo wanawapa wale chawa wao waje wazitoe. Shana, zile ajenda ndo zinakuja mtaani, zinakuja kuwa topic. Iko hivi, katika timu ambayo inaongoza kuchafua rekodi ya Yanga ni Ihefu. Ushanielewa? Ihefu inaongoza kuchafua unbeaten za Yanga. Sinadhaminiwa na huyo huyo nani? Haya. Alafu ngoja niwaambie tu kitu kimoja. Mimi sidhani kama ufadhili ni kigezo cha timu kushinda au kushindwa. Sawa, Ihefu kamfunga Yanga, Ihefu kafungwa na Yanga. Simba anafadhiliwa na haya. Sikapigwa nje ndani. Haya, Azam sikafungwa na kamfunga, anafadhiliwa na haya. Yanga ametoka sare na timu ngapi? Zinafadhiliwa na haya. Iko hivi, tusiposajili vizuri, tusipowekeza vizuri, tusipokubali kujifunza kwao, tutaendelea na malalamiko na yataendelea kuwa bingwa, na ile nafasi ya 7 Afrika tunaojivunia nayo, tunayotamba nayo, Yanga anakuja kuibeba suni. Hana misimu miwili kuichukua ile nafasi. Bro, tumeenda shirikisho na tuko nafasi ya 3. Tayari Azam alishatoka nafasi ya 3, amekuja nafasi ya 2. Aina ya uwekezaji anaofanya ni wa kwenda kuigombania nafasi ya kwanza. Tafsiri yake nini? Akikosa nafasi ya kwanza anaangukia nafasi ya pili. Ina maana sisi tayari nafasi ya pili tumeipoteza official. Official tumeipoteza kwa sababu aina ya uwekezaji anaofanya Azam ni wa kumfokea Simba wa klabu bingwa. Yanga atafanya uwekezaji wa klabu bingwa, Simba utafanya uwekezaji wa shirikisho. Unapokuwa shirikisho huwezi kupata top player. Bro, utaenda kusajili local player alafu unakuja kukutana na usajili wa klabu bingwa. Niambie wewe nini kinachofuata? Kwa hiyo mimi naiona Simba bado tukiendelea kusafa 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 kusafa. Tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kuwa wavumilivu. Vurugu so solution. Mangungu tunamlalamikia, alipitishwa kwenye mikutano, ataondolewa kwenye mikutano. Maandamano so solution wala vurugu. Tulimpigia kula sisi za kumweka pale mashabiki na wanachama. Nyie wanachama ndio mna uwezo wa kumtoa tena kama mumtaki, lakini mimi kwangu, by the way, upande wangu mimi haina shida. Hata ukimsikiliza ule mzee wa watu, yani kwanza katika kitu ambacho Simba wamefanikiwa, Mangungu. Mwanangu Mangungu ni kiongozi bora.
Wanalalamikiwa.
Mangungu amebeba mizigo ya watu wengi sana pale Simba. Mangungu angekuwa ni muongeaji Simba mpaka leo watu hawaelewani. Ingekuwa bomoka ile. Mangungu ndo kaibeba Simba mgongoni. Hebu angalia lawama tunazomtupia. Kama yeye anahusika vile, kadi za wanachama hazitoki. Mangungu hana kauli. Mangungu ni mjumbe kwenye bodi ya wakurugenzi na ile katiba imepitishwa na wanachama. Wakishakula lile pilau wanasinzia. Wakishakula lile pilau, unaona wazee wa watu wamelala tu pale. Unajua hapa tayari shughuli ishaisha. Ushanielewa? Kwa by the way, unajikutana kwamba sisi wanachama ndo wa kuiokoa timu na wanachama ndo wa kuiua timu. Tumeiua kwenye katiba, leo hii tunamlaumu Mangungu. Mangungu wa deserve. Miongoni mwa vitu Simba walichopata bahati ni kuwa na kiongozi kama Mangungu. Ukiona Mangungu engineer anasema, mimi Mangungu nampigaga simu, ujue ana kitu. Engineer hawasiliani na watu wapuzipuzi. Mangungu ana kitu, hadi anaongea na rais. Sasa nafikiri unaongea na rais wa Yanga, wewe huna kitu. Lazima una kitu kichwani, kwa sababu yule ni mwenyekiti wa vilabu.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.